Hakika ni miaka 7 au 8?
Uhakika miaka 6.
Miaka 6.
Ule nilivyoweka kabisa
Yani ule kutumia kwa
kwa ile bila continue,
bila, yani bila kukeuka.
kwa sababu kuna wakati nilianza alafu baadaye nikasema nikaacha, yani kama vile lolote naliwe, nikajikuta
Mm. Mm. Naliwe. Mm.
kweli naenda kufa.
Mm.
Sasa yani nikawa natafutwa sasa, unajua watu wakikuwinda tafutwa huonekani, mimi hayo siyaelewi, nasema popote.
Mm.
Ila sasa cha kushangaza sijaiugua wala kulala kitandani kwamba naumwa, ila naweza nikajikuta sina nguvu, labda ikitokea hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Na mgongo huo ndio unaowaka moto unanitia kuchanganyikiwa.
Mgongo kuwaka moto umechukua muda gani?
Hiyo ni muda mrefu, niseme miaka hiyo 11.
Miaka 11 mgongo unawaka moto.
Unawaka moto, yaani unawaka moto, unaweza ukatulia, yaani naweza nikaenda hospitali, nimeshapimwa vipimo vyote, hawajawahi kunipa solution, wakaniambia labda una tatizo fulani.
Mm. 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 Mm.
Mpaka ila sasa hivi mimi nimejitengenezea akili kwamba labda hii ni UTI. Kwa hiyo nikipimwa, nikipewa dawa ya UTI napata nafuu kidogo, basi wiki itaisha, wiki nyingine naona inaanza. Kwa hiyo yani ndio nimejitengenezea hivyo kitu.
Baada ya kupima vipimo vyote na kuona majibu ambayo yanakuonesha tatizo lako ni kitu fulani, haujawahi kupata.
Sijawahi pata majibu ya kwamba nina tatizo hapana.
Kwa mwenyewe ukaamua kujitengenezea kitu bwana kichwani.
Kichwani tena hiyo imeanza kama niseme kama miezi 2 sasa imepita. Yani kwa hiyo nikienda nasema jamani, nipimeni UTI.
Kwa
Sasa kidogo akikuta kidogo nasema najua ndio hiyo
Ndio hiyo hiyo.
ndio nani mgongo. Sababu sasa nimepiga ma x-ray, nimeingizwa kwenye mashine gani, hawajaniambia nina tatizo labda la pingili la mgongo au nini. Ni ule moto unawaka tu.
Mm. Mm.
Alafu unapowaka unakuwa kama uso wangu unakuwa kama unaungua.
Mm. Kwa umri wako, kwa elimu yako, ulishawahi kwenda kwa anayekupa hizo dawa ukamuuliza, hii jamani, mimi na changamoto ABC, na jibu lilikuwa ni lipi? Ushirikiano wa kuleta ufumbuzi ulikuwa ni upi?
Mambo ya hospitali utaambiwa kapime.
Mm.
Nenda kapime hiki hiki hiki.
Mm.
Ndio kitu ambacho nilikuwa naambiwa.
Mm.
Na hicho wanachoniambia nenda kapime, sina suluhu, hawajawahi kuniambia nina tatizo lolote.
Mm.
Ila kilikuwa kimefikia kipindi wananiambia inabidi sasa uende kwenye MRI, uingizwe kwenye humo waangalie ni nini.
Mm.
Kwa sababu sasa mimi naona ni moto.
Mm.
Ila sasa cha kushangaza naweza nikatokea nikapata tiba kama hiyo mbadala, nikanywa tu kidogo, hiyo kitu ikadisappear kabisa.
Mm. Hebu tizama hichi kipimo.
Yaani huo ndio mimi. Sina miwani hapa.
Unatizama? Kwa hiyo huwezi kuona bila mawani.
Nimeikuta imekatika. Nimeacha kwenye gari. Sielewi vizuri.
Kuna mistari miwili mmoja.
Mmoja kama umefifia, mmoja.
Mstari mmoja.
Mimi naona mmoja.
Haya, nipe kipimo hicho. Swali langu dogo, mawili madogo. Siku 8 na miaka kadhaa, unaweza ukanieleza nini? Tumekupa dawa umetumia siku 8, tuchukulie siku 8 na miaka kadhaa ambayo ilikuwa imekufanya neno mwanaume hutaki kulisikia, lakini ukifikiri mwenyewe kama uko ofisini au uko nyumbani, umekaa tu sehemu sasa au uko chumbani au uko barazani, popote ambao uko free peke yako, uko vizuri, unapata taswira ipi ya siku 8 na miaka kadhaa ambayo umepita kwenye changamoto hiyo?
Kweli
Mm.
hakuna binadamu.
Mm.
Yaani kwanza hakuna binadamu asiyetaka mahusiano. Yaani ukawa umejiisolate.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ukawa ni mtu wa kawaida.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm-hmm.
Kwa hiyo kile Ndio mimi nilikuwa yani, ukija hata nyumbani kwangu unikute sitting room naangalia movie au TV au hata taarifa hata ya habari siku hizi labda kwenye simu. Wakisema kitu nafuatilia kwenye mtandao.
Kwenye mtandao.
Ni mtu nimejifungia muda wote. Unaona? Hilo na siku hizi 8 yani najikuta nina furaha. Na ndio maana nimekuambia nimeshangaa na mwili wangu umekuwa kama vile yani naona.
Unaweza ukapiga picha hicho kipimo ikawa kumbukumbu ya au simu ya nadhani ya kupiga picha unayo.
Yani hicho kipimo hiyo moja ndio na nilikuwa nikicha.
Haya, tupa kwenye dustbin. Hongera sana. Pole. Umedrive mwenyewe au umeendeshwa na mtu?
Nimefurahi mwenyewe.
Kwa leo unaenda kulala usingizi mzuri sana. Pole sana. Umshukuru Mungu, usilie, na kitu cha msingi ni pole sana. Pole sana.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Umeweka damu, tumeona mstari mmoja. Kwa hiyo ndio tulichokiona, si miujiza, ni taaluma. Kwa hiyo ushauri wangu ni mambo mawili, na la tatu la nyongeza. Mimi najua Roman Catholic wana sala yao ya shukurani, makanisa mengine sijui. Kwa mujibu wa imani yako, nenda kamshukuru Mungu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuzingatia mambo mawili. Jambo la kwanza, kusiwe na unywaji wa pombe au chochote chenye kemiko hizo kwa muda wa miezi 3. Na endelea kuvumilia kutokuwa na mahusiano kwa muda wa miezi 3. Kuendelea kutumia dawa kwa muda wa miezi 3. Tutapima tena. Tukishapima tena, mimi na wewe tunaagana, tutakuwa hatuna sababu ya kukutana. Labda tukutane kwa kusalimiana, kwa furaha na vitu vingine, lakini si HIV. HIV tumeimaliza leo. Kwa hiyo mimi na wewe tena miezi 3.
Tena rudi.
Hebu katikati ukija kunisalimia sio mbaya.
Yani hiyo dawa niendelee kutumia kwa miezi
Miezi 3.
Ile itatosha.
Unaweza kuongeza. Sasa hivi ina kwa break kidogo kwa sababu huli tena mara tatu kwa sababu sio mgonjwa. Utakunywa mara moja asubuhi. Basi mpaka kesho. Lakini ushauri wangu unywe ya moto.
Na ndivyo mpaka nimeona.
Unywe ya moto, usinywe ya vuguvugu. Unywe ya moto. Na kama unatoka unaenda ofisini, ukiweka kwenye pembeni pale, unaenda una drive unakunywa kidogo kidogo. Kwa muda huo, saa 1, saa 2, saa 3. Ila maji hayana kikomo. Saa 12 asubuhi maji hayakwepeki. Saa 12 jioni maji hayakwepeki. Sasa humu katikati ukipata nafasi unaweza kunitembelea tukazungumza, kama kuna ushauri, kama una swali niko okay kukujibu. Haya, mzigo nampa nini sasa? Imeleta furaha kubwa kweli.
Subiri.
Haya mama, kila la heri, nikutakie usiku.
Mungu wangu. Kweli. Naenda.
Mungu yupo.
Ngoja niendelee kulia. Ngoja nipeleke kwingine.
Soma vipimo vizuri, usikurupuke. Tunafikiri una kaelimu kidogo. Ukipata kipimo kisome, ukiona kiko right ukitumie. Usikurupuke tu kwa sababu ya furaha. Ila sure uko, nafikiri ni damu yako
Ya kwangu nimeona mwenyewe hapa.
na umeweka mwenyewe.
Tena nimejisukuma kuja tangu saa 6 napambana, nafsi inaniambia nenda. Ingine inaniambia we bado hujapona, subiri labda wiki ingine mbili. Ingine na huwezi amini, natoka kanisani. Nimeenda nimelia sana, nimeomba Mungu nisaidie, mbona kuna wengine wanapona, why not me? Omba omba, sasa nimaliza ibada yangu, nikapiga simu. Nikamwambia njoo njoo, nikamwambia au nije asubuhi au nije wiki ijayo. Anasema we njoo sasa hivi. Nimetoka hapo nakimbia, yaani kama nakuja kuchukua muujiza wangu ili nilale vizuri leo.
Kalale vizuri. Asante sana.
Yaani Mungu akubariki mno na bado, yaani aendelee kusaidia na wengine.
Asante sana. Amen.
Jamani, nateseka miaka mingi.
Pole. Haya.
Takuja.
Haya, asante.